Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Lukamba, CACY na Shumimi. Lukamba siku ya jana nitoka kuwaletea habari kwamba aliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na penzi lake ambalo limevunjika yeye pamoja na CACY. Sasa taarifa hizi zimemfikia Juma Lokole. Juma Lokole tunafahamu ni mbea sana. Alafu Juma Lokole toka mwanzo Lukamba anakuwa na CACY, hakuwahi kumpenda CACY. Juma Lokole alikuwa anamwongea vibaya, alikuwa anamwongea vibaya mpaka afikia hapa hatua Lukamba akawa anachukia, akasema kwamba ifikia sasa Juma Lokole, ifikia hatua tuheshimiane. Yaani wewe tunafahamiana, lakini masuala ya maamuzi yangu mimi nimeamua kuwa na mwanamke wangu, alafu anza kumtukana mara mwanamke si yuko hivi na hivi. Hicho kitu sipendi kabisa. Naomba tuheshimiane na kufahamu, unanifahamu, tunaheshimiana. Kwa hiyo tusije kuvunjiana heshima kwa sababu ya vitu ambavyo havina maana. Unanitukania mke wangu, mimi ndo nimempenda, haina lazima aanze kunitukana. Sasa leo hii tena amegeuka. Juma Lokole kilio chake kikubwa ilikuwa ni kwamba kwa nini amemwacha Shumimi. Sasa leo hii yale ambayo ilikuwa yanapigiwa kelele na Juma Lokole ndo yale yale yamerudi tena. Anaanza kumwomba msamaha Shumimi. Lukamba anaomba msamaha kwa Shumimi waweze kurudiana. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti ule ujumbe unasema kwamba Shumimi nisamehe sana hukunipendea jina. Yalikuwa maneno ya Lukamba, sio kama CACY amenifanya nijue upendo wa Shumimi ulikuwa ni wa kweli. Shumimi nisamehe sana, leo nimeamini hukunipendea jina. Lukamba alikuwa anaongea hayo. Juma Lokole akaongeza na kusema kwamba leo Shumimi atalala, leo Shumimi akasema kwamba Shumimi leo atalala akikoroma kwa raha sana, kwa maneno ambayo kayaongea Lukamba kwamba Shumimi atalala anakoroma kwa raha sana, kwa sababu mbele ya watu, mbele ya waandishi wa habari kwenye kipindi Wasafi wa Tanzania wengi wanamsikiliza Lukamba kaomba msamaha, akamwomba msamaha mwanamke huyu. Kwa hiyo anakwambia leo atalala usingizi mmoja makini sana, anakoroma sana kwa raha zake zote. Alikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Huyu akasema kama Mungu azidi kuwaumbua wanaume wengine wote kama wewe, muumbuke kweupe shenzi, umalaya utawaua. Ulimwacha Shumimi akalia akateseka na mtoto, leo hii unajileta kumwomba msamaha. Huu ni ujinga. Yaani ingekuwa ni mimi hata nisingeweza kumsamehe kabisa. Nisingeweza kumsamehe. Labda ninunulie range kama Kajala. Huyu anasema kwamba amen, anasema kwamba haleluya, anasema kwamba dada mpunguze ukali wa maneno. Anasema kwamba wanakera sana wanaume kwa kweli. Yaani mimi ndio ningekuwa huyu Shu angenisikia kwenye bomba tu. Yaani akazini huko nje yamemshinda eti alafu anajirudisha kwangu nyonyonyonyo za nini? Subutu, siwezi kabisa kumsamehe, siwezi. Huyu anasema kwamba amen, umeongea ukweli sana. Yaani wanaume wanakera sana kweli kabisa, wanakera mno. Wanasema kwamba yani sijui wangu ataumbuka lini jamani. Ila basi tu wanajifanyaga mno kushobokea wanawake wengine, lakini sisi wenye mapenzi ya kweli wanatusahau. Huyu anasema kwamba amin amin. Anasema hii ndo maana halisi ya wanaume, hawajuagi wanataka nini. Mkipendwa mnajiona keki yakiwakuta mnawakumbuka maex wenu. Punguzeni shobo mdundo. Wanasema kwamba na tukisema wanaume wana akili ndogo hawakubali, wanaanza kututukana, wanatuona sisi ni wajinga, lakini ukweli ndo huu. Ona sasa jamaa anaumbuka mchana kweupe. Wanasema Mwenyezi Mungu, huu mwezi ni wa wanaume kuumbuka. Tukianza na Baba Majaliwa, kaja na Lukamba, baba endelea kuwafumua mpaka afikwe wa kwangu. Shumimi popote ulipo, zidi kumwomba Mungu tu, maana anaumbuka huyu mwanaume wako. Alijifanya ni kichwa ngumu asikii. Jamani, kwamba huu mwezi ni mwezi wa kuumbuka. Huu mwezi ni mwezi wa kuumbuka wanaume. Alianza Baba Majaliwa kwa sababu Baba Majaliwa alitelekeza familia, lakini mwisho wa siku baada ya kijana wake kuanza kutrend na kujulikana nchi nzima, sasa hivi Baba Majaliwa amerudi na anaomba msamaha. Sasa anayefuata ni Lukamba, naye kaomba msamaha kwa Shumimi, na watu wengi wanamshauri Shumimi asimsamehe Lukamba kwa sababu alimtelekeza akamwacha. Kwa this time asijione kwamba hawezi kuishi bila Lukamba, aendelee kushikilia pale pale. Lakini mimi naambia ushauri ni mbaya kwa sababu Shumimi na Lukamba wana mtoto, na furaha ya mtoto ni kulelewa na baba na mama. Kwa hiyo unaposema kwamba waachane, basi mnakuwa mnampoteza yule mtoto, mnamnyima haki zake za msingi. Kikubwa wenyewe Shumimi aangalie kitu ambacho kwake kinaona kiko sawa.
Kama ni kuangaliana, kwa sababu kuwa na mwanaume, kuwa na mwanamke mwingine na kuachana sio kesi sana, kwa sababu dini inaruhusu pia kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Kwa sababu kwamba umbwa wewe ndio umejua leo Shu alikuwa mwanamke, kwa hiyo huyo ulimwacha ni mwanaume au sio? Yaani wanaume 3000 usikute wewe umeenda kucheat tena, maana mtu kama wewe haujatulia tulia kabisa. Sasa hivi unapitia magumu sana, Wasafi wamekufukuza, unaanza kuteseka, unapepesuka. Wasema hapo kwa jinsi wanawake tulivyo huku, Bishu kashajitikisa kidogo na akipata simu moja tu ya kubebeshwa mimba inabeba chap mara moja. Maana wanawake hatunaga roho ngumu, tuna huruma sana kwa viumbe hawa. Kwa sababu siku zote mke wa kwanza wa ndoa ndiye mke na anakuaga na mapenzi ya dhati na ya kweli kabisa. Mengine ni maigizo tu, na ukija kumchezea ukamharibia muda wake, akikutoa moyoni tu asepe, mafanikio kwako kuyapata ni kazi sana kwenye ndoa na kwenye familia pia hutofutulia. Huwezi kabisa. Kwanza kama ulikuwa unamtesa ndo hivyo, utaishia kujuta tu na mabaya zaidi hayo yatakutokea na kusababishia mauti. Kiukweli mwanamke uliomuoa itakuwa umshikilie kwa mikono miwili. Ndio maana mnaambiwa mkiachana muweke akiba ya maneno. Sio vizuri kuongelea vibaya vya mwenzako. Kuna leo na kesho. Ona sasa mwanaume unavyodhalilika, na sisi na si wewe tu ulisema Shu ana mdomo, ulimponda dada wa watu. Kama kweli malipo ama kweli malipo ni hapa hapa duniani. Karne inachelewa basi. Ona sasa na ukukuta sasa hivi unaumbuka mwenyewe mchana kweupe. Wasema ndivyo mlivyo, mtu anayekupenda kweli huwa mnamwona kama vile anakuigizia. Sasa hivi unaanza kukumbuka, unaumbuka. Shumimi, shikilia hapo hapo, usimsamee huyu kenge kabisa. Mambo ni moto sana. Wasema da ise, siku zote mke wa kwanza ndio mke uliompenda kutoka moyoni, wa pili ni tamaa za kimwili tu, na ukimpenda ni sekunde, kwani mashalavu alishachika, Queen Darleen alishachika. Wasema dada kapata alichotaka yeye, lengo lake ilikuwa ni umaarufu na ashaupata. Sasa kazi uliacha Wasafi naye kakuacha. Tazama maskini wa Mungu, nakuonea huruma. Nilikuwaga nakwambia wewe una pigo za kichoko. Mke wa kwanza aachiki, ila anaongezewa mke mwenzie. Fala wewe, ulimbukeni kipindi hicho ukamwacha mwanamke ukaenda kuoa mwanamke mwingine kwa kumkomoa Shumimi. Sasa hivi ona anaokukuta sasa. Aibu kwako jamani, aibu kwako. Lakini pole, ndio maisha yenyewe hayo. Kwa kuwa umeomba msamaha, huenda utasamehewa. Mungu tu akusaidie Shumimi, apunguze choyo akusamee. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.